Moyo wa mtu ndio unaotengeneza fikra za kiuongozi kwa ajili ya kuongoza wewe. Kwa hiyo ukivurugu, anakuvuruga. Si ndio maana Yesu alisema mchungaji atapigwa na ninyi mtatawanyika? Sasa unapozungumzia mtu unazungumzia eneo gani? Unazungumzia habari ya fikra zake. Unaposema tuna kiongozi mzuri, maana yake ana fikra nzuri. Unaposema tuna kiongozi mbaya, maana yake ana fikra mbaya. Kwa hiyo hali yake ya moyo kule ndio hali ya kanisa. Hali ya mchungaji ndio hali ya usharika. Hali ya baba ya moyo wa mama ndio hali ya familia. Baba akiwa na majeraha yataambukizwa kwa watoto. Mama akiwa na majeraha yataambukizwa kwa watoto. Na ndio maana unaweza kuona mama, baba, watoto wanamchukia baba au watoto wanamchukia mama. Mama ameziachilia tabia kwa sababu amejeruhiwa na baba. Ameziachilia tabia za baba, yale majeraha amehamishia kwa watoto. Na unachokipanda ni majeraha ambayo hayataisha. Sasa wewe fikiria miaka yote ile mtoto amelelewa kwenye majeraha, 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 majeraha. Na ndio maana mwingine hata atendewe jambo zuri namna gani ni kulalamika tu, anaona hajatendewa haki. Hata mgempa vitu vyote, kama ni kwenye kikundi mkampa yeye, mkampendelea, mkampa zaidi, lazima atakuwa na maneno. Ni hali ya majeraha. Unakuta mtu ni kulalamika tu, muda wote ni kulalamika. Hata ukimpa kidogo hatambui. Lakini kuna mwingine ukimpa kidogo anashukuru sana, anatambua, anasema mpaka amenifikiria kwanza, ameniwaza mpaka kunipa, huyu mtu ninaona nina thamani kwake. Lakini mwenyewe haoni. Unampa nguo anasema ai, si amekuta imemshinda yeye, amekuta yeye hajaipenda ndio maana amenirushia mimi. Usipompa analinga, mnyimi kweli. Yaani hakuna zuri utakaolifanya kwake kwa mtu wa namna hiyo. Ndivyo alivyolelewa, sio kwamba amekuja nacho, ndivyo alivyolelewa katika hali ya kimajeraha. Kwa hiyo anapomuona mtu anamuona ni threat kwake, yaani anamuona ni adui. Mtu alilelewa kimajeraha kila wakati, kila anapomuona mtu ni katika hali ya kujihamihami, ni katika hali ya kujihamihami. Kwa nini? Kwa sababu amejeruhiwa na yeye. Mama au baba alijeruhiwa, akahamisha ndani ya mtoto, akamjeruhi.